Tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2022, kikosi cha operation upande wa Dar es Salaam, kwa kikosi cha operation, kikosi cha wanamaji Dar es Salaam, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 12, majahazi matatu yakiwa yamebeba madumu ya mafuta ya kupikia 1231. Lakini pia tarehe 7 ambayo ni jana mwezi wa 12 2022, pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 7 na majahazi mawili ambayo pia yalikuwa na mafuta ya kupikia 1150, hivyo kufanya idadi ya madumu ya mafuta ya kupikia yaliyokamatwa kufikia 2381 na kila dumu likiwa na ujazo wa lita 20. Kama ambavyo tulikwisha eleza hata huko awali, kikosi chetu kinaendelea na operation kwa kuzingatia kwamba kumekuwa na tabia inapoelekea mwisho wa mwaka kuongezeka kwa uhalifu. Kwa hiyo na jeshi la polisi upande wa kikosi cha Marini nasi tumejipanga kuendeleza operation endelevu kuhakikisha kwamba uhalifu na wahalifu wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa na kufikishwa mahakamani. Ni kwamba majahazi yaliyokamatwa tarehe 6, jahazi moja linajulikana kwa jina la SV Udala, hili lina usajili wa namba Z2523. Hili lilikuwa linaongozwa na nahodha Isa Bakari, umri wake miaka 26, mkazi wa Bububu Zanzibar. Alikuwa na wenzake wanne. Jahazi hili lilikuwa na madumu ya mafuta ya kupikia yapatao 500 aina ya Royal. Jahazi la pili iliyokamatwa tarehe 6 mwezi wa 12 linajulikana kwa jina la SV Wabaya Si Wote lenye usajili namba Z3145. Hili lilikuwa linaongozwa na nahodha Ramadhani Hamisi, miaka yake ni 42, huyu ni mkazi wa Uzi Zanzibar. Huyu alikuwa na wenzake watatu, na jahazi hili lilikuwa limebeba madumu ya mafuta ya kupikia 351. Jahazi la tatu linajulikana kwa jina la SV Bora Salama, ili usajili wake ni Z2946 46, lilikuwa linaongoza na nahodha Mwalimu Hamisi, miaka 40, mkazi wa Uzi Zanzibar. Huyu alikuwa na wenzake wawili na madumu yaliyokamatwa au yaliyokuwa amebeba ni 351. Kwa upande wa tarehe 7 mwezi wa 12 nyakati za usiku, majahazi mawili yaliyokamatwa, moja ilikuwa inajulikana kwa jina la SV Samarati, hili ilikuwa linaongozwa na nahodha Ramadhani Elias, miaka 30, mkazi wa Mwanakwerekwe Zanzibar. Alikuwa na wenzake wanne na walikuwa wamebeba madumu ya mafuta ya kupikia 650. Jahazi la pili kwa tarehe hiyo ya jana tarehe 7 linajulikana kwa jina SV Subira Ngumu lenye usajili namba Z 3223, ilikuwa inaongozwa na nahodha Juma Shaibu, umri wake miaka 51. Huyu ni mkazi wa Mahonda Zanzibar. Alikuwa na wenzake watatu na madumu aliyokuwa amebeba ni 50, hivyo kufanya jumla ya madumu ya mafuta yaliyokamatwa kama nilivyosema awali 2381. Upelelezi wa awali inaonekana majahazi yale yalikuwa yanatoka Zanzibar, hatujui wapi wamepakilia, lakini walikuwa wanaelekea bandari bubu ya Kunduchi, sio bandari rasmi. Kwa hiyo walikuwa wanachofanya ni biashara ya magendo, wakikwepa ushuru wa forodha. Ndio uchunguzi wa awali tuliofanya, na baada ya kuwafikisha hapa kituo cha polisi, tumeshirikiana na idara nyingine ikiwemo TRA upande wa idara ya ushuru na forodha kwa ajili ya hatua za kisheria, na mzigo wote tayari umeshapelekwa kule kwa ajili ya taratibu za kulipa faini na ushuru wa kawaida, kwa sababu ni faini, kwa sababu wameshakamatwa wakiwa wamekiuka taratibu. Kwa hiyo watalipa faini, lakini pia watalipa ushuru ambao walipaswa kutoa. Hiyo ni pamoja na vyombo vilivyokuwa vimebeba navyo vimezuiwa hapa, nao watalipa faini kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni chombo kilichofanikisha ubebaji au utendaji wa uhalifu. Jeshi la polisi kupitia nyinyi wanahabari, tunawapongeza sana wananchi na tunazidi kuomba ushirikiano, kwa sababu mafanikio ya jeshi la polisi yanatokana na ushirikiano na wananchi wanaopenda nchi, wanaochukia uhalifu. Waendelee kutupatia taarifa za uhalifu na wahalifu, nasi hatutasita kama ambavyo tunafanya kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba uhalifu unatokomezwa. Lakini pia nitoe onyo kwa wafanyabiashara ambao sio waaminifu.
Wenye tabia ya kukiuka taratibu, na si wafanyabiashara tu, kama nilivyosema, operation yetu inahusu uhalifu wote. Wavuvi haramu, wafanyabiashara, watu wanaosafirisha binadamu, wahamiaji haramu. Sisi tuko macho mchana na usiku, kila mmoja afate taratibu. Wafanyabiashara wafuate taratibu, kwa sababu hii ni biashara, wanaruhusiwa, lakini waende kwenye bandari rasmi ambako taratibu za kiforodha zinafanyika, sio kwenda bandari bubu. Na kama wataendelea hawatabadilika, tutaendelea kuwakamata na hatimaye sasa vyombo vyao pia vinaweza vikataifishwa na mali zao zinaweza zikataifishwa. Asante kwa kunisikiliza.